I'm very busy like engine ya gari, na hata vile venye mnaniona na kama mtu ambaye ako busy. Mambo ni mengi. Things are so many to solve. Things are so many to do. Kama bado umeweka matako yako wewe OCS unangoja Senior Dave kuja kurespondie, then you don't know what you are waiting for. Oh, nimeona Senior Dave anauza pikipiki. Haikuwa imefika, haikuwa ifai ifikie hapo. By the way, mimi nataka niulize, by the way mimi nitumia Dave ka kitu. Na sitaki niseme ni ngapi. Hiyo ni mimi na mimi na Mungu wangu na mkono zangu na akili yangu na fikiria zangu na Manya Media. So, wacha nikwambie kitu hapa mafans. If Ndolo ako ndani hadi saa hii and Elvis bado ako ndani, ati Senior Dave has lack 60,000 ya kumtoa ndani, we are so ungrateful. We are not grateful people. We are not grateful. Wacha niseme ukweli. If Senior Dave anang'ang'ana hadi anachukua pikipiki ya Ndolo anaenda kuuza, na sisi hapa tunajifanyanga, oh Ndolo, oh Ndolo, umesaidia Senior Dave, oh Ndolo, yeye usaidia Senior Dave Mombasa, oh Ndolo, you are a great man, oh Ndolo. Even though mambo mengi ili happen kutoka kwa Ndolo kujiringa na kujigamba ili wasichana mpress, lakini tukue wale marafiki ambayo shida ikipata mtu una chip in. Rafiki yako, if you are not a real friend of yours, pata shida ndio ujue huyu ni rafiki yako ama sio rafiki yako. Rafiki yako ni yule ukipata shida ana chip in na anakusaidia. Sasa hii Ndolo ameshikwa. Senior Dave anang'ang'ana peke yake. Even though wengine walishatuma kitu kadogo, Dave amejaribu na njia yote. Amejifanya hadi anauza vitu zake za studio. Imeshindikana. Sasa sisi kama fans wa Senior Dave, unataka kuniambia kila mtu akitoa 100 100 100 100 100 bob, 100 bob, 100 bob, 60 people. Hamwezi kutoa 60,000 for Senior Dave tutoe nani? Ama sisi tunakuanga tu. Unajua Senior Dave, acha nikwambie, hao watu hawakupendi. Hao watu hawakupendi. That's why saa zingine unapatanga kama unapitia mambo mengi, unapata uko na viewers mingi. Na kama unafanya mambo ya Mungu, unaenda kufanya mambo ya Mungu pale, unapata wale wana watch wadogo sana. But ukipata shida, kama unapata shida unapitia mambo mengi, unapata viewers inakuwa mengi within 1 hour, unapata uko na 20K viewers. Inamaanisha watu wanga wamependa ukiwa kwa shida. Let me tell you, people always love one moment uko kwa problems. Akana kama una huko na huko kwa problem, waziri tu kusema Senior Dave bila YouTube is nonsense. Senior Dave bila YouTube is sio YouTube. Wanafanya hivyo, wanasema hivyo lakini hawakupendi. Acha nikwambie ukweli. Hawakupendi. Hakuna mtu yani uwe chukua hata 50 100 mtumie Senior Dave atoe Ndolo ndani. Wengine wataniuliza wewe umetuma nini? Mimi nimetuma na sitataja nimetuma nini. Sasa tukue watu wazuri. Ndolo wako ndani, oh, Elvis ako ndani. Dave pia anapitia shida. Even though atashinda hii sarakasi zote zinatendeka sasa hivi. Lakini tukue watu ambayo ni wazuri. Tusaidie Senior Dave tutoe Ndolo. Ndolo sasa hii amelana lesson. Kuongea tu kama kibeberu ambayo inaenda kulala na shigo tu mahali atuache. Don't do something ili watu wakuone akupraise. Wakati utabaki kwa shida, utabaki peke yako. Same people who are going to maandamano. Wewe enda tu maandamano, lakini ile siku utapatikana, wewe ndio utabaki kwa shida peke yako. Sisi hatutakuwa. So Ndolo, give them easy time. Sasa hii pikipiki ndio inakuuzwa. Na hii pikipiki ulichangiwa na mafans ili upate nayo usaidizi kidogo. Sasa hii inaenda kuuzwa. What the benefit now? Have you lose or have you gained? Unajua these people si lazima hawakuue. But ile design ambayo watakufrustrate, unasema tu hata better nikufe. My friend, mimi sina mengi la kusema. Let's meet to the next episode.